Katika mazoezi na bado anampa. Hakuna kocha ambaye atampanga mchezaji ambaye anaamini uwezo wake mdogo alafu kuna mtu nje uwezo wake mkubwa asimpe nafasi. Huyo kocha mimi sijawahi kumsikia duniani. Atapanga wale ambao anaamini hiki ni kikosi cha kwenda kunipa mimi matokeo. Kwa hiyo kama anaona Bakari bado ana perform vizuri uwanja wa mazoezi na bado kwenye mechi anacheza vizuri kuliko ambao wako kwenye bench, so be it, mimi sina shida yoyote.
Turudi kwa Simba, tumeona wamerejea jana baada ya kushinda dhidi ya Big Bullet. Guardiola kibonge, Juma Mgunda ameanza kazi licha kuwa na presha kubwa sana. Jicho lako linamuona Mgunda kuipeleka timu kwenye hatua ya makundi ama nusu finali kama ambavyo Simba wenyewe wanavyotaka?
Hopefully ndo matumaini yangu, sio tu kwa sababu ya Juma Mgunda, ni kwa timu za Tanzania kuona zinafanya vizuri kimataifa. Kwa kama Simba watafanya vizuri kimataifa na katika benchi yupo Mgunda, it's a win-win situation kwangu mimi. Yani ndo raha zaidi kuona kocha mzawa anafanya vizuri, kwa sababu makocha wengi sana tumeona kwa wenzetu saizi barani Afrika, kuanzia vilabu mpaka timu za taifa, makocha wazawa wanaofanya vizuri. Rigobert Song katika kikosi cha Cameroon, Aliou Cisse kikosi cha Senegal. Ukienda kwenye vilabu kuna makocha ambao wengi pia ni wazawa wanafanya vizuri. Wydad nafikiri walifanya vizuri, wana kocha mzawa. Kwa unatamani uone kama hivi sisi tuwe na kocha mzawa ambaye anaichukua klabu hapa inaenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Atafanya vizuri, mimi sio mtabiri, tutaangalia. Nafikiri hata yeye mwenyewe kwenye mahojiano na waandishi wa habari amejibu vizuri sana. Alivyoulizwa kuhusu mechi ya marudiano ya Big Bullets akasema hapana, sifikiri hiyo. Nafikiria kwanza mechi ambayo tutacheza Mbeya kwenye ligi and then itakuja Big Bullets. Kwa hata naye anaangalia mechi baada ya mechi. Kwa hiyo kusema atafanya vizuri, I don't know. Matumaini yangu natamani afanye vizuri, yes. Natamani sisi tulinge tuna mzao. South Africa wamekuwa na wanajivunia sana Pitso Mosimane. Why na sisi tupate kocha ambaye tutajivunia?
Tuliwahi kupiga story na wewe ukatuambia mchezaji haruhusiwi kuapia kwenye mpira, mpira huwezi kuapia. Kia Mungu mimi najua wewe ni kocha. Ile hali ya Matola ambayo kelele zimekuwa ni nyingi sana, unahisi anapitia katika wakati gani? Kama ungekuwa ni kocha na ungevaa viatu vya Matola, nini ungewaambia wana Simba ama nini ungetakiwa kukifanya kwa wana Simba?
Matola hatakiwi kuambia wana Simba chochote. Yeye anachotakiwa ni kufanya kazi yake tu. Kazi yake inaonekana pale. Kwa sababu mpira uchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Kwa hiyo sisi tutaona pale tu kazi yake. Na muda mwingine unasikia hizi kelele alafu unatamani ujue sababu zaidi ni ipi. Yaani mtu anipe ile sababu A, B, C, naona tu hatumtaki maana okay, umtaki why? Nini sababu? Yaani huwezi ukaipata ile sababu. Na nafikiri Matola mwenyewe anaelewa kazi ya tu bila sababu ya msingi watu tu wanakukataa, kuna muda watu wanakukubali tu, yani ndio ilivyo, kwa sababu Simba ikishinda kuna shida Matola, ikifungwa Matola kuna shida, ikishinda hakuna shida, ikifungwa kuna shida. So ndio jinsi ilivyo hivyo, na kwa bahati mbaya hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Yani inabidi tu akubaliane na hiyo hali. Yeye anachotakiwa Matola, as long as uongozi unamtaka kuwa pale kufanya kazi, afanye kazi.
La mwisho, John Bocco ameanza lake la kwanza katika mashindano ya kimataifa. Kulikuwa na kelele nyingi kwa mwalimu hamtaki Bocco hivi vile hivi hivi, Bocco mzee aondoke hivi. Una nini la kusema katika performance ya John Bocco na lake la kwanza katika mashindano ya kimataifa?
Mshambuliaji anaongea kwa magoli na mchezaji anaongea kwa miguu yake. Bocco hatakiwi kufungua mdomo wake. Weka mpira wavuni basi, miguu yako itaongea. Huwezi kubishana na mashabiki wote. Yaani utawezaje? Yaani mchezaji utawezaje kubishana na mashabiki wote? Wewe ukiwa uwanjani, mwalimu kakupa nafasi, nenda uwanjani, fanya kazi yako. Kazi yako ndio ambayo itafanya watu waongee. Tuongee chanya ama tuongee hasi. Binadamu huwezi kumzuia kuongea, wataongea tu. Na ukianza kufikiria mashabiki wanaongea nini, huwezi kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Bocco ni kwamba akipata nafasi, nenda uwanjani, fanya kazi yako jinsi unavyotakiwa kufanya, performance yako iwe hali ya juu. Na hakuna namna yoyote ambayo mimi nitakaa hapa nitafikiria eti Bocco kwa makusudi kabisa hataki kuperform vizuri. Bocco anatamani aperform vizuri ili aendelee kucheza, ili aendelee kuimbwa, na ameshafanya hivyo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni nenda uwanjani, funga magoli yako and then maneno tuachie sisi.
La mwisho, unawapa sifa ngapi Namungo kwa kiwanja walichokitengeneza na ni somo gani kwa vilabu viwili Simba na Yanga?
Pongezi kubwa sana kwa Namungo. Yaani unaangalia mpira una enjoy. Sio tu ambao tunaangalia, hata wanaocheza wana enjoy kucheza sehemu kama hiyo. Kwa hiyo unatamani na watu wengine wafuatia hapo. Yaani wachezaji hao wote kuna muda wanapangiwa ratiba afu wanaangalia uwanja gani? Wakiona uwanja mzuri hata wenyewe wanafurahi, tuenda kucheza katika uwanja mzuri. So kwa Namungo Credit kubwa sana, kazi nzuri sana ameifanya, na natamani timu zingine pia wafanye hivyo.
Niseme asante kwa timu yako.